Mheshimiwa Spika, awali ya yote niwapongeze sana timu ya wananchi Yanga kwa kuwa bingwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa takwimu hizo za jana ni dhahiri sasa mtoto aliyeanza form 1 mpaka amemaliza form 4 hajaona Simba akiwa bingwa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ibara ya 63(3)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ninaomba kuwasilisha azimio la kuridhia mkataba wa uanzishwaji wa Shirika la Fedha la Afrika wa mwaka 2007, The Agreement for Establishment of African Finance Corporation. Mheshimiwa Spika, chimbuko la azimio la kuridhia mkataba wa uanzishwaji wa Shirika la Fedha la Afrika wa mwaka 2007, ibara ya 19 kipengele cha 3 ya mkataba wa uanzishwaji wa Shirika la Fedha la Afrika unaozitaka nchi zinazojiunga na shirika hilo baada ya kusainiwa kwa mkataba kuwasilisha hati ya kuridhia masharti ya mkataba huo, Instrument of Ratification. Mheshimiwa Spika, mkataba wa uanzishaji wa Shirika la Fedha la Afrika, The Africa Finance Corporation AFC, ulisainiwa tarehe 28 Mei mwaka 2007. Shirika hili ambalo makao yake makuu yako nchini Nigeria linamilikiwa kwa ubia baina ya sekta binafsi na sekta ya umma. Sekta ya umma inamiliki asilimia 59 ya hisa zote na sekta binafsi inamiliki asilimia 41 ya hisa zote. Mheshimiwa Spika, aidha umiliki wa sekta binafsi unajumuisha umiliki wa asilimia 2 kwa pamoja wa mashirika ya kimataifa ambayo ni Benki ya Maendeleo ya Afrika na Shirika la Bima la Afrika. Hadi Mei 2025, nchi 44 za Afrika zimejiunga na shirika hilo, na kati ya nchi hizo 28 zimejiunga kama wanachama pekee na nchi 16 zimejiunga kama nchi wanahisa. Mheshimiwa Spika, nchi ambazo zinamiliki hisa ni pamoja na Nigeria na mashirika yake kupitia Benki Kuu ya Nigeria yenye hisa asilimia 38.3, Angola asilimia 0.54, Benin asilimia 0.06, Botswana asilimia 0.06, Cape Verde asilimia 0.03, Cote d'Ivoire asilimia 0.31, DRC asilimia 0.16, Misri asilimia 3.73, Gabon asilimia 1.64, Ghana asilimia 1.05, Guinea asilimia 0.03, Kenya asilimia 0.11, Mauritius asilimia 0.61, Sierra Leone asilimia 0.07, Togo asilimia 0.16 na Zimbabwe asilimia 0.03.